Habari ya kwanza kabisa katika matangazo haya ni kuhusu utawala wa Biden umeapa kuondoa kwa usalama Wamarekani wote ambao wanataka kuondoka nchini Afghanistan, hata wakati hali katika uwanja wa ndege wa Kabul inazidi kuwa mbaya. Kuondoa watu kuliendelea Jumapili kwa Wamarekani na raia wa Afghanistan ambao walilisaidia jeshi la Marekani. Marekani iliamuru ndege zote za biashara kusaidia. Hadija Riami anayesoma ripoti ya mwandishi wa VOA Arash Arabasadi.
Siku nyingine harakati na vurugu ikiwa ni jitihada za kuwaondoa Wamarekani na washirika wao raia wa Afghanistan, wakati wanajeshi wanazisaidia familia kupanda ndege ya kijeshi kwenye uwanja wa ndege wa Kabul. Utawala wa Biden unasema utafanya kila iwezalo, ikiwa ni pamoja na kuamuru ndege za biashara kusaidia kuwaondoa kutoka katika eneo hilo wote wanaotaka kuondoka Kabul. Wakati huo huo, hapa Washington, rais amesisitiza nia ya dhati ya nchi kwa Wamarekani na washirika wao wa Afghanistan ambao bado wako nchini humo.
Any American who wants to get home.
Marekani yoyote anayetaka kurudi nyumbani atarudi nyumbani.
We've also been evacuating the citizens of our NATO allies.
Pia tutawaondoa raia wa washirika wetu wa NATO.
Wanajeshi wa Ujerumani usiku wa jana walijitayarisha kupeleka helikopta mbili kwenye uwanja wa ndege wa Kabul. Operesheni hiyo ni sehemu ya juhudi za kimataifa kuwaondoa watu kutoka mji mkuu wa Afghanistan. Lakini seneta wa Marekani Mrepublican na mpiganaji wa zamani John Earnest amekiambia kituo cha televisheni cha ABC katika kipindi cha This Week kuwa rais alikuwa polepole kuwahusisha washirika wa Marekani.
This is where President Biden, unfortunately,
Hapa ndiyo Rais Biden bahati mbaya alivyokosea kabisa. Nitaeleza bayana. Kwa kweli jumuiya yetu ya kimataifa na kujiondoa huko kusikokuwa na mpango, kama tungefanya kazi na washirika wetu, nchi hizo rafiki, hili lingekuwa jambo rahisi sana.
Waziri wa mambo ya nje Antony Blinken amekiambia kituo cha televisheni cha Fox News Jumapili kwamba matukio ya hivi karibuni nchini Afghanistan ni nguvu na wakati wa hisia kali kwa washirika wetu. Kwa vyovyote vile, kujiondoa huwezi kusema ni jambo rahisi, huku jeshi la Marekani linaripoti kwa mwanamke mmoja raia wa Afghanistan alijifungua mtoto wa kike akiwa kwenye ndege iliyokuwa inawahamisha kwenda nchini Ujerumani. Waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin anasema Biden hakuwa na njia nzuri mbadala, lakini amefanya kila awezalo kulingana na tathmini ya upelelezi aliyopewa.
The president listened to our input.
Rais alisikiliza tulichomweleza, tena akatafakari kwa dhati na kwa umakini mkubwa na kutoa maamuzi.
Again, he conducted a very rigorous and thoughtful process, and he made a decision.
Naunga mkono uamuzi huo.
And I support that decision.
Blinken alikiambia kituo cha televisheni cha CBS katika kipindi cha Face the Nation jana Jumapili kwa utawala ulioondoa kiasi cha watu 8,000 katika muda wa saa 24 zilizopita. Utawala unaendelea kufanya maamuzi na mazungumzo na viongozi wa Taliban ili kupata njia salama ya kuondoka huko. Lakini mkanganyiko unaojitokeza ni tishio la kundi la Islamic State nchini Afghanistan ambalo lenyewe limelenga katika kuvuruga juhudi za Marekani nchini humo. Khadija Riami, VOA, Washington.